Yes.
Very good.
Yes. Ya, tuko pamoja kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mbali ametutoa, ni shukrani kubwa sana kutoka kwake. Yes, tumekuletea vipindi vyetu kutoka hapa Power TV. Yes. Power TV, Power TV. Power TV ni TV ambayo inapatikana maeneo ya Sweden, inakupa update tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Na Power TV imekueleza ya kwamba ukiwa na nyimbo zako ambazo unahitaji kurekodi, basi karibu sana, tunakukaribisha. Pia Power TV yuko hapa pamoja na Power Production, watakufanyia kazi kama kawaida, na inakueleza ya kwamba Power TV inafanya kazi ya kurekodi harusi, inafanya kazi ya kurekodi music, pia inafanya production, tuseme kwa ufupi. Power TV iko hapa kwa ajili yako, iko hapa kwa ajili ya everybody. Ukiwa na event yoyote ile ambayo inahitaji Power TV, tupigie kwenye WhatsApp namba iko hapo chini, utatupata, ama unaweza ukaandika barua pepe kwenye email ambazo ziko hapo chini. Facebook unaweza ukatufuata. Power TV ipo hapo kwa ajili yako, ipo hapa kwa ajili ya everybody. Tunapatikana Sweden. Power TV ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili yangu, ipo kwa ajili ya kila mtu hapa Sweden. Tuko mahali ya Göteborg, Pasco Tony ambaye yuko pale Marekani na kijana mmoja ambaye anaitwa Rajabu Ramsey Meo yuko pia pale Marekani, na kuna kijana mwingine ambaye anaitwa Koyo Yorkyu, au ni vijana ambao wanapatikana maeneo ya Marekani. Tukienda Australia pale kuna kijana wetu mmoja ambaye ni mkali sana, anaitwa Brother Trezo. Brother Trezo, big up sana hapo Australia ambapo ulipo unatupata kabisa round and clear. Tukienda pale Tanzania tuko na kijana wetu ambaye anaitwa Snob. Snob ni kijana wetu pia naye anapatikana maeneo ya Tanzania, na hapa Sweden tuko na Akos ambaye yuko kwenye kamera kwa sasa. Pia kwenye kamera nyingine kuna kijana mwingine ambaye anaitwa Chambata. Kwa viongozi ambao wanatupea mashauri tuko na Pastor Kichochi kutoka maeneo ya Elvenge na Pastor Blaze kutoka maeneo ya Kungsbacka. Hao ni viongozi wetu ambao wanatupea mashauri sisi vijana. Tukienda kabisa wasanii ambao wako hapa Sweden ambao wanatupa support kali sana, tuko na Jackie Idi, huyo ni kijana mkongwe sana ambaye anatusupport kwa njia moja ama mbili. Pia kuna Charles. Charles pia yupo hapa kwa ajili ya kutusapoti. Ukihitaji audio tuko na wajamaa wawili, mmoja ni Bongo Flava na mwingine anafanya gospel. Kwa gospel tunaenda kumpata kabisa brother yetu ambaye anaitwa Dan Beat, na producer mwingine ambaye anafanya secular ama music ya kidunia ambaye anaitwa Dan Bruce. Ndo wa producer wetu wawili ambao tuko nao hapa Sweden. Na kwenye maiki ni Wezo Power, mtoto wa mama, ndani ya Power TV. Nyuma ya kamera ni Akose, yuko kwenye kamera. Asante sana. Yes, nakueleza kama wa kula na brother Kigusile kwa ngoma yake hii kali sana ambayo inaitwa Ecumenisme. Ni ngoma kali sana kutoka kwake brother Kigusile. Kwa hivyo karibu kwenye ngoma hiyo. Kama wa kula na brother Kigusile. Ngoma inakuja kama hivyo.
Mbingu ni moja, haiwezi kawa na njia mbili. Ukiona Farisayo na Masadukayo pamoja,
jua wanataka kumuua Yesu.
We know that. Ukiona viongozi wa madini pamoja,
jua wanataka kumaliza Ukristo.
Maana kambi ni mbili, wala kuna ya tatu.
Ama Yesu ama shetani,
uwe moto au baridi, vuguvugu na nafasi, Maana njia ni mbili, Kuna nyembamba na yopana,
ama mbingu ama jehanamu, ama uzima ama mauti. ama kuzimu ama paradiso. ama Yesu ama shetani,
ya uzima na mauti, yelele yelele,
ama mbingu ama jehanamu, ama uzima ama mauti.
Ecumenism will not succeed. Ni ujanja tu. Ati Wakristo, Wayahudi, Waislamu waseme tuna Mungu mmoja.
Nakataa hiyo.
Wahindu wa Buddha tuwe na ibada moja.
Nakataa hiyo.
Mina linde linde. Na linde linde. Naogopa kwenda jana.
Na imani yako ndugu, wewe linde, linde, linda Ukristo wako. Msifungwe nira na wasioamini kwa njia isiyofaa, waliobatizwa kwa maji mengi na waliopakwa maji usoni, ati tuna Mungu mmoja. Kataa, kataa. Imani moja, ubatizo moja, Mungu ni moja, Roho pia ni moja, Bwana ni moja, tumaini moja, mwili ni moja, pia wito moja. Msifungwe nira na wasioamini kwa njia isiyofaa, wanaokiri kuwa Yesu ni Mungu na wanaosema ni mtume, eti tuna Mungu moja. Kataa, kataa. Msiolewe nao, msiowe kwao, msisali nao, msishiriki nao, msichangane nao. Hey, hey, hey. Chakula cha wana usiwape umbwa, hicho cha wane linda vema, naolewaje na mulevi atikisa pesa, wewe si Yesu Mwokozi, huwezi kumuokoa lelele.
Asante sana, asante sana. Huyo alikuwa ni brother Kigusile na ngoma yake hiyo Ecumenisme. Hiyo ngoma bwana imetamba sana pale maeneo ya YouTube. Tunakwambia Power TV ipo hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kila mtu. Big up sana Kigusile Mulenda kutoka maeneo ya Nairobi. Hapo ulipo unapotusikia, hii ni Power TV kutoka maeneo ya Sweden. Tunakuomba ufuatilie vipindi vyetu kwa kila siku. Tupo hapa kwa kukufanyia interview mahali popote pale ulipo, ukituita tu tunakuja tunakufanyia interview. Pia tunarekodi music, tunarekodi audio, tunarekodi video, tunafanya production. Ukiwa na wedding, ukiwa na nini, tuite Power TV pamoja na Power Video Production iko hapa kwa ajili ya kukufanyia kazi kama hivyo. Kwa sasa tunaenda kusikiliza tena ngoma nyingine kali sana kutoka kwake kaka yetu Kigusile. Usikose kusubscribe YouTube channel ya kwetu ambayo inaitwa Power TV kutoka maeneo ya Sweden hapa. Na kueleza kwamba ana ngoma nyingine mpya ambayo ameitoa kwa sasa ina mwezi mmoja. Ngoma hiyo inaitwa Ujanja wa Shetani. Kwa hivyo kaa kwanza mkao wa kula na brother Kigusile kwa ngoma yake hii kali ambayo inasemwa ni bure. Sikiliza, welcome.
Heri mwisho kuliko mwanzo wa jambo. Oh, oh, oh. Uko uliko, uko nilikuwepo, uko uliko, uko uliko, uko nina ushuhuda wa uko uliko, uko uliko, uko mnangaika, mnakesha bila sababu, mnaanza na nyumba mnamaliza na kupanga, mnaanza mjini mnamaliza mashamba, mnaanza na gari mnamaliza na mikokoteni. Uko aliyetoka mbinguni Yesu kashuhudia uzuri wa mbinguni, niliyetoka dhambini kashuhudia ubaya wa dunia. Imeua ndugu zetu wengi dunia. Walikuwa wazuri sasa ni wabaya, walikuwa na meno sasa ni mapengo. Kibokoyo vijana wadogo wameharibu maisha yao. Vifo vya watu vijana imekuwa jambo la kawaida huko uliko. Mnajenga nyumba mlali usingizi, mnalima shamba lakini ya mvuni, mnafanya kazi ya mlimi mishahara,
Anabeba mimba lakini ya mzaa. Huko hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, wote wako sawa, tena wanafanya mambo sawa, maana wote wanaoa na kuolewa. Weupe bila Yesu ni bure, maisha bila Yesu ni bure, mali bila Yesu ni bure,
Ni hasara tupu.
ujana bila Yesu ni bure, uzee bila Yesu ni bure, kila kitu bila Yesu ni bure.
Ni hasara tupu.
Kama unaweza kabisa ukajua mtu ambaye amekupa uzima hapa duniani ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kakupa uzima, kakupa uhai. Yaani usikose kabisa kumwabudu uamkapo, ulalapo, mwambie Mungu jambo fulani. Ukiamka tu mwambie Mungu asante. Ukitaka kulala mwambie Mungu nilinde. Kwa hivyo yeye ndiye anayeweza kukupa uzima, anayeweza kukupa uhai. Kwa sasa tunaenda kumalizia kabisa na ngoma yake kali, ngoma ya brother Kigusile Mulenda ambayo imetoka sasa, ina mwezi mmoja. Ngoma hiyo inaitwa kwa jina la Ujanja wa Shetani. Kwa hivyo shetani ni mjanja bana, anakuambia njia hii, njia hii ndio nzuri. Kwa hivyo ukipita hivi, ukipita hivi ndio utaenda kufanikisha, ukiiba unaenda kufanikisha. Kwa hivyo kaa mkao wa kula na brother Kigusile kwa ngoma yake hii ya Shetani ni Mjanja. Twende kusikiliza hiyo.
Ati Bwana amesema msile matunda ya miti ya bustani, kajifanya hajui, kumbe ujanja wa shetani. Ati hakika mti mkiala, bali mtakuwa tu kama Mungu mkiyajua mema na mabaya. Ujanja wa shetani. Kumbuka alimdanganya Hawa, kajifanya wajali, kajigeuza malaika wa nuru kusudi waangushe. Ni tapeli huyo, muongo sana, aliasi huyo toka zamani.
Ni mjanja huyo, baba wa uongo. Ni mjanja huyo, baba wa uongo.
Jamaa aliyeinuliwa na Mungu alisifika kwa uzuri na fahari. Kiburi utangulia maanguko, ajiinuaye hushushwa, hata naye aabudiwe kama Mungu alitupwa chini. Hey, yeah.
Mjanja huyo, baba wa uongo.
Kuonyesha uzuri wa nyumba na magari na fahari utakayopata duniani huyo, ukuficha madhara yatakayokupata, vifo vya wanawe, mkeo, hata wazazi wako. Kuonyesha uzuri wa mke wa wenyewe, ukuficha hatari kubwa la fumanizi huyo. Kuonyesha utamu wa binti kahaba huyo, ukuficha madhara ya gonjwa la zinaa huyo. Ati uibe leo utapata mali, ukuficha kwamba kuna jela. Uwe mtu utafanikiwa, ukuficha kwamba damu yako ndiyo kafara itakayo kusudia riziki. Anaacha na wewe, ni mjanja huyo, jilinde naye.
Ni mjanja huyo, baba wa uongo.
Ni tapeli huyo, muuaji tena.
Ni mjanja huyo, baba wa uongo.
Wa mwanaye kajitupe, imeandikwa hata kwa gizi ya malaika zake wakuchukue.
Ujanja wa Shetani. Yes, huyo ni brother Kigusile kabisa. Najua hapo ndo tumefika mwisho wa ngoma yetu ya leo. Nimekuomba kabisa uende YouTube channel ukasubscribe YouTube channel ya kwake ya brother Kigusile Mulenda, anapatikana pale maeneo ya Nairobi. Ni brother ambaye ana trend sana maeneo ya YouTube. Nakwambia ndani ya nyumba uko nami Uwezo Power, na nyuma ya kamera yupo kijana wetu mzuri sana Kose. Tuko kabisa round and clear, tunapatikana hapa Sweden, exactly hapa Göteborg. Ukituhitaji tu tueleze, tutakufata. Tuna shoot wedding, iwe happy birthday, iwe event yoyote ile ambayo unahitaji sisi kufanya, tuko tayari kuja kwa ajili ya kwako. Pia tumekueleza kwamba tunafanya interview kwa wasanii na watu tofauti tofauti. Bila kusahau brother yangu Soliste Ditala ambaye anaitwa Ajay Solo, Ajay Solo, big up sana kaka yangu mahali popote pale ulipo. Ulikuwa nami Uwezo Power, tumeenda kumaliza na brother Kigusile. Kwa hivyo hacha nikuache tu kidogo na ngoma yake hii ikienda ikimalizia malizia.
Ikiwa alimjaribu Yesu, nawe atakujaribu. Ana silaha yake kubwa, vitisho kukufanya uogope. Usipojua kuwa wewe unani, waweza kujishuku. Kukwambia chukua uchawi ulinde wanao, kuambia wanao mamenu ni mchawi, jitenge naye. Kukwambia mmeo wafai uachane naye. Uinua na watu wa kuite kahaba wakutenge. Acha niseme